Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Yeah, bana, mambo vipi? Kama mwanafamilia wetu ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu hii ya BINA TV. E bana, kama unatazama video hii, make sure una like hapo chini, lakini pia una drop comment yako hapo, utakuwa umetisha sana. Lakini ukaona that is not enough, pia ukatana on notification, utakuwa umetisha kizazi mwanangu, kwa sababu unakuwa mtu wa kwanza kuwa updated pale tunapokuwa tunakuwekea zile interview zote kali za wasanii wakali kwenye chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi. This is BINA TV, so alika washikaji zako kila siku tuwe tuna link hapo hapa, kwa sababu hii ndio sehemu yako sahihi, unakuwa exclusive na unakuwa upiti na zile story zote ambazo zina trend na zina make headline katika mitandao yote ya kijamii, si ndio? Yeah bana, leo kutoka kibanda hichi cha 255 nimekuletea bonge moja la story ambalo lina trend sana. Story inamhusu mtu mzima Marioo Bad, CEO wa Bad Nation, lakini pia mtu mzima Harmonize, CEO wa Konde Gang Worldwide. Yeah bana, unataka kujua hao wamefanya nini? E bana, kama tunavyojua back in the days kwenye mwaka 2022 tuliona kwamba Marioo na Harmonize waliweza kuachia ngoma yao ya Naogopa, na ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambayo kimsingi lilikuwa na mapokezi makubwa sana. Ukipita katika mitandao, ukipita katika zile digital platform kama Audiomack, Spotify na YouTube, namba zinaongezeka kule, na siku zote waga wanasema kwamba numbers don't lie. Yeah bana, ilikuwa ngoma kubwa sana, lakini kimsingi ukiangalia hata katika zile shows ambazo Marioo alikuwa anazifanya yeye mwenyewe, alikuwa ana appreciate na kusema kwamba hii ngoma imeenda kimataifa na hii ngoma ndio imekuwa moja kati ya ngoma kwake collaboration ambayo imefanya poa na still mpaka right now inafanya poa. Akiingia kwenye club, akiingia kwenye zile shows ina bust kinoma noma, si ndio? Yeah. Sasa tarehe 12 Ijumaa hii Marioo ametangaza balaa jingine tena na Harmonize. Bana, kama tunavyojua hawa watu wakikutanaga kwenye comeback moja huo ni umeme. Yes. Ukipita katika Insta story ya Marioo tumeona kwamba kuna clip ambao wameiposti wapo studio na Harmonize, lakini pia tumeona kwamba jana aliweza kuposti ngoma yake Anaogopa, aka caption kwamba pale "Harmonize, this is on point." Yeah, kwamba ni muda sahihi tena wa wao kuachia project nyingine, na hii project hatujajua itakuwa na jina gani, hatujajua bado, kwa sababu hata Harmonize yeye mwenyewe ameweza kuconfirm hilo kwamba kuna project ambayo inakuja Ijumaa hii ikimshirikisha yeye mwenyewe pamoja na Marioo. Bana, hichi kitakuwa kikubwa sana kwa mwaka huu 2024, lakini pia kama tunavyojua toka mwaka 2024 umeanza na leo ni tarehe 10 ya mwaka 2024 mwezi wa kwanza, hakuna project yote ambayo imetoka kwenye lebo ya hizi mbili kati ya Bad Nation na lebo ya Konde Gang. So hii itakuwa ni ya kwanza kwa mwaka huu, lakini pia hii itakuwa umeme sana kwa sababu kama tunavyojua chemistry ya watu hawa wawili ni hatari sana mtu wangu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu ambaye unatufuatilia right now katika chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi la BINA TV. So make sure una subscribe, lakini pia make sure una turn on notification ili uweze kutisha sana. Bana, mimi naitwa Bounce. Unaweza kunifollow hapo Instagram, natumia bounce_tz. Ukinifollow nitakufollow back. You gotta show some love. See you next time.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.